Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hatimaye mrembo Zari the Boss Lady ameweza kutoa kauli ambayo kiukweli wengi wamesema kwamba ni heshima ambayo ameendelea kuionyesha, lakini pia vilevile ni utu, kwa sababu wengine wasingeweza kufanya hivyo, lakini Zari ameweza kufanya jambo hilo baada ya kuona kile ambacho ameweza kufanyiwa baada ya kuja Tanzania ni kitu cha utu, lakini pia vilevile alipewa heshima kubwa zaidi. Zari anafunguka kuhusiana na mama mkwe wake, kwa maana ya mama yake na Diamond Platnumz, lakini pia vilevile familia nzima ya WCB, familia nzima ya Diamond Platnumz, bila kumsahau baba watoto wake huyo Mr. Nasib Abdul, ambaye kiukweli alisimama bega kwa bega na yeye mpaka pale ambapo aliweza kuondoka. Jambo hilo limeleta maswali mengi kwamba je, Zari ni kweli shukrani ambazo ameweza kuzitoa zimetoka moyoni au nini hasa kinaendelea baina ya pande hizi mbili, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi zaidi. Lakini siku zote naweza nikasema Zari ameendelea kuonesha kitu ambacho au kuonesha utofauti wake yeye na watu wengine. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 11, maana yake mwezi huu, bibie Zari the Boss Lady aliweza kutua nchini Tanzania, na hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza baada ya yeye kuondoka kwa muda mrefu, kwa maana ya mwaka 2018 pale ambapo aliondoka na watoto wake. Hatimaye sasa hii raundi aliweza kuja na watoto wake, achana na zile mara nyingine ambapo alikuwa akija kwa ajili ya masuala yake ya kibiashara, lakini pia vile vile tunatambua Zari ni moja ya mabalozi ambao wameingia ubia na makampuni mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo Zari aliweza kutumia nafasi hiyo kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuisalimia familia ya baba watoto wake, kwa maana ya Mr. Nasib Abdul Diamond Platnumz. Lakini jambo kubwa ni kwamba Zari ameamua kuelezea ukweli wote kwamba mapokezi na jinsi ambavyo aliweza kupokelewa na hii familia hakuweza kutegemea, wala hakuna mtu yoyote yule ambaye angeweza kufikiri kwamba hii familia ingeweza kumpokea kwa kishindo kwa namna ile, lakini pia vile vile kwa jinsi ambavyo ukarimu wao wameuonesha kwa mrembo na watoto wao hao. Kwa hivyo jambo hilo amelishangaa sana Zari, na hata hivyo akaweza kutoa maksi nyingi na kusema kwamba ni jambo ambalo hakuwa akilitegemea hata siku moja, jambo ambalo amelifanya Diamond Platnumz pamoja na mama yake, lakini bila kumsahau Uncle Shamte. Wao walikuwa na kiu siku zote kutaka kuiona familia yao, na mimi pia nilikuwa na kiu ya kuweza kufika na kuwapeleka watoto ili wakaweze kuwaona ndugu zao, jambo ambalo tulipofika tu lilikuwa ni jambo kubwa zaidi. Mapokezi yalikuwa ya aina yake, lakini pia vile vile kila mmoja alibaki kushangaa. Anashangaa pia yeye kuweza kuchukua headlines nyingi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii pale ambapo aliweza kuwasili tu nchini Tanzania, jambo ambalo kiukweli wengi walikuwa hawaliamini au walikuwa hawalitazamii sana. Jambo hilo pia limekuja kuwa ni jambo kubwa zaidi baada ya Platnumz mwenyewe kukili na kusema kwamba mapokezi ya Zari na watoto wake yamekuwa ni ya mshangao mkubwa, lakini pia vile vile yeye alikuwa na hamu ya muda mrefu kuweza kuwaona watoto wake, kwa sababu ni muda mrefu pia alikuwa hajaweza kuwaona, kwa sababu na mwanzoni mwa mwaka huu alikuwa ameplani kwa ajili ya kwenda kuwaona watoto wake, lakini mwisho wa siku jambo hilo halikukamilika kutokana na masuala mazima ya COVID-19 ambayo yalikuja kufunga mipaka na watu wakashindwa kusafiri kwa ajili ya kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hivyo bibi Zari the Boss Lady ameonyesha heshima kubwa kwa mama mkwe wake, kwa maana ya kwa mama yake na Diamond Platnumz, jambo ambalo wengi wanasema kwamba Zari anaendelea kujizolea credit. Mama Dangote ni moja ya watu ambao kiukweli amekuwa akimkubali sana mrembo huyu kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini, jambo ambalo kiukweli wengi walikuwa hawaliamini sana na wakisema kwamba Mama Dangote ni moja ya watu ambao wamekuwa wakichagiza sana mahusiano ya vijana wake kuvunjika. Sasa watu wanajiuliza inakuwaje kwa Zari, kwa sababu Zari imeonekana kwamba ni moja ya watu ambao wanakubalika sana. Huwezi kumwambia kitu chochote kile Mama Dangote akakuelewa kuhusiana na Zari, lakini pia vilevile kuhusiana na watoto wake waliopo huko nchini Afrika ya Kusini. Jambo hilo kiukweli litakukwaza na endapo utalizungumza kwa Diamond Platnumz, lakini pia vilevile kwa Mama Dangote hawatoweza kukuelewa hata siku moja. Jambo hilo unapaswa kuangalia ni mahali gani.
Unalizungumza? Mimi kiupande wangu naweza nikasema mambo yote yamekwenda vyema na Zari heshima yake kubwa inabaki pale pale. Na moja vitu ambavyo inaonekana kabisa kwamba Zari anaendelea kuvifanya, hata lile jambo la mahusiano yao kurudiana, basi inaonekana ni jambo la kweli, kwa sababu si kwa kile ambacho ameendelea kukifanya Zari, na ameendelea kutoa credit kubwa zaidi katika hii familia. Lakini kuna baadhi ya maneno ambayo tumeyapata kutoka kwa wambea mbalimbali wakisema kwamba ukweli ni kwamba Diamond Platnumz na Zari wamerudiana na kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya, lakini mashabiki wao hawataki kujua, kwa sababu katika mitandao mbalimbali ya kijamii imeonekana ni sehemu pekee ambayo mahusiano ya watu yanavunjika sana. Kwa hivyo ni vyema wakati mwingine kuweka private sana mahusiano yako, ukiachana na yale mambo mengine yote ambayo vijana wamekuwa wakiyafanya. Kiukweli mimi naweza nikasema jambo hilo linaweza likawa ni jambo kubwa zaidi, na tunaweza tukafikiri kwamba ni mzaha, lakini mwisho wa siku kuna kitu kikubwa ambacho hawa watu bwana wameplani. Kwa hivyo mimi naweza nikasema moja kwa moja mambo haya hayataki haraka. Mashabiki mnaambiwa kuweni wapole, kila kitu mtakijua, kwa sababu mbele ya Simba hakuna kinachoharibika. Kwa hivyo mimi nasema kama kweli wawili hawa wamerudiana, na kupa siri kwamba mapenzi siku zote ni kikohozi. Watabana, lakini mwisho wa siku wataachia na kila mmoja atajua ukweli wa mambo. Kama kweli watu watajua ukweli wa mambo, moja kwa moja inaonekana sasa mapenzi yatakuwa ni moto na yatakuwa kweli yameshika hatamu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuyavunja, kwa sababu Simba anakili na kusema kwamba mtu ambaye anamhitaji saizi ni mtu wa kwenda kumuoa moja kwa moja. Jambo hilo mimi naweza nikasema Simba atakuwa amelifanikisha kwa weredi sana. Mimi nasema kwamba Zari kama kweli ameamua kuonesha heshima, na mimi nasema Mama Dangote atamshukuru sana na atakuwa anaendelea kuomba hii kitu iweze kutokea, kwa sababu alisema kwamba Zari ni moja ya watu ambao kiukweli wana hamasa kubwa, lakini pia vile vile wana mchango mkubwa katika maisha ya kijana wake. Na kama una kumbukumbu, Mama Dangote aliweza kumtolea nje Hamisa Mobetto, lakini kwa sasa aliweza kusema kwamba mwenye ukoo amefika, na hicho kitu kiliweza kuleta mambo mengi, na watu wakasema kwamba ina maana kwamba Mama Dangote anamkataa hata huyu wa hapa hapa nchini. Lakini jambo kubwa ni kwamba Zari ni wa kwanza kuweza kumzalia watoto Diamond Platnumz, na jambo hilo sasa inaonekana kwamba kweli ni la kweli na lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu Zari aweze kurudi pale ambapo walikuwa wamekuja kuleta na kupaka matope wengine. Basi Zari sasa ni wakati wake wa kuweza kutulia na baba watoto wake ili waendelee kuenjoy maisha. Kiukweli ilikuwa ni jambo la furaha la kila mmoja alikuwa akijua nini ambacho kilikuwa kikiendelea baina ya hizi familia baada ya kuweza kukutana na Zari kuweza kutua nchini Tanzania. Unaweza ukawa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section, na hapo unaweza ukadrop comment yako. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.